Kufuatia tatizo kubwa lililojitokeza katika mitambo ya kuchakata gesi asilia iliyopo kijiji cha Msimbati mkoani Mtwara. Imeelezwa kuwa wakazi wa mikoa ya Kusini, Lindi na Mtwara huenda wakakosa huduma ya nishati ya umeme kwa takriban miezi 6 mfululizo. Mwandishi wetu John Kasembe ana maelezo zaidi.
Hali hiyo imetokana na ongezeko la kina cha maji ya bahari na kusababisha mawimbi makubwa yanayotishia kumeza mitambo hiyo kufuatia mmomonyoko wa ardhi mita 24 kutoka usawa wa bahari hadi eneo la mitambo hiyo. Akitoa taarifa ya kuwepo kwa tatizo hilo mbele ya naibu waziri wa nishati na madini ambaye alifanya ziara ya ghafla kujionea jinsi ya hali inavyokuwa na kuweza kuchukua hatua za dharura, mhandisi wa kiwanda hicho Peter John amesema iwapo hali hiyo haitadhibitiwa watalazimika kufunga kiwanda hicho na kusababisha mikoa ya Lindi na Mtwara kuingia gizani miezi 6 mfululizo.
Situation kama hii. Kwa preliminary ndo kama hiyo ambayo ni kutosa viroba na viroba vinatolewa na maji. Kwa end of the day tuta evacuate watu itakapokuwa imezidi. Sisi ikivuka hiyo warning ambayo tumeweka hapo tuna evacuate.
Kea usiku wa kuamkia tarehe 13 ilikuja maji mengi na upepo mkali, vika erodi vikachukua eneo la bahari. Eneo hili la nchi kavu likaliwa na bahari kiasi kama mita 100 hivi za eneo la bahari limeingia nchi kavu. Baada ya kuona hilo tatizo, ndo tukaanza kuchukua hatua za awali za kuzuia kwanza ili bomba ambalo limepita hapa ambalo litapeleka gesi Madimba plant, tukaanza kulifanyia ile wanasema kuliunganisha na lile bomba ambalo linaingia baharini ili liwe stable lisiweze kuchukuliwa na maji.
Kufuatia hali hiyo, naibu waziri wa nishati na madini alilazimisha kuitisha kikao cha dharura cha kamati ya ulinzi na usalama mkoa wa Mtwara ili kupanga mikakati ya kunusuru hali hiyo.
Sasa ni wajibu wetu kuona kwa vyovyote vile tutumie kila uwezo tulionao, kwa sababu nchi ni kubwa, kila mtu tushirikiane tuweze kuhakikisha kwamba kiwanda cha gesi kinaendelea kutoa gesi ili wenzetu wa Mtwara wasiwe gizani. Hilo ni janga kubwa ambalo hatutarajii litokee, lakini tutajitahidi kwa kadri ya uwezo wetu ili tuone kwamba tunazuia hiyo hali isitokee. Na ndio sababu tumefikia hatua ya kuwashirikisha wenzetu wa jeshi la majini ili tuone kwa namna gani kwa pamoja tunaweza tukashirikiana kuhakikisha kwamba hayo madhara hayatokei.
Kwa mujibu wa wataalamu wa hali ya hewa, wamesema tatizo hilo limetokana na mvua kubwa zinazoendelea kunyesha nchi za Malawi na Msumbiji. Ripoti kutoka Mtwara, mimi ni John Kasembe wa Channel 10.